Mtazamaji wa Ayoma TV, tupo maeneo ya Tabata Mataa, Tabata TOT hapa. Tumefunga safari na tumesema bana tugotee hapa kwa bwana Frank Yanga, ikiwa ni maeneo yake ya kutafutia riski hapa. Akasema tupige naye stori mbili tatu Frank Yanga bwana, atuambie bana, mara baada ya kutamatika kwa uchaguzi ni kipi hasa ambacho kinaendelea kwa wananchi, lakini vipi pia kwa sajili ambazo zinaendelea kwa hivi sasa katika klabu ya Yanga. Tunajua siku ya wananchi zoezi lilifanyika pale na Engineer Hersi Said alipata nafasi ya kumtambulisha Gael Bigirimana pale kwamba ni green and yellow, yani kijani na manjano. Nipo na Frank Yanga atatuambia kwamba Yanga sasa tuitarajie vipi katika msimu unaokuja. Frank, habari yako?
Safi bana, habari za wakati huu mtazamaji wa Ayoma TV.
Ayoma TV.
Naitwa Frank, mwanachama wa Yanga Afrika. Au kwa jina lingine maarufu hapa mtaa huu naitwa Chawa wa Tabata.
Bwana, kumbe Frank una jina la pili Chawa wa Tabata huko.
Chawa wa Tabata.
Kwa nini hasa Chawa wa Tabata Frank? Tuanzie hapo.
Mi ni Chawa wa Tabata kwa sababu katika uwakilishi wa national team, uwakilishi wa Yanga Afrika, mi natokea Tabata, na ndio maana nikasema mi ni Chawa wa Tabata. Ukiondoa mengine tu ya mtaani mtaani, sijui Frank Yanga sijui na nini, mimi ni Chawa wa Tabata, eneo lote Tabata yote mimi ndio Chawa wa Tabata, wananifahamu vilivyo.
Wanakufahamu vilivyo. Bana Frank, mimi nikuulize swali moja kabla tujaingia kwa masuala ya ufundi zaidi. Mimi toka nianze kukuona Frank, sije kuona umebadilisha hizi nguo. Wewe ukienda sana utapiga za bendera ya taifa. Lakini mara nyingi nikikutana nawe kila pala kijani na manjano, inamaanisha hujawahi kununua nguo tofauti na rangi hizo mbili.
Kwanza mimi ni ukiondoa mambo ya Simba na Yanga au mambo ya national team, mimi ni mwana CCM. Mimi ni mwanachama wa CCM. Kwa hiyo ninapokutana nguo za kijani njano naenda mule mule. Maana yake kwamba haimaanishi kwamba Yanga ni CCM, hapana. Mimi ni mwanachama wa Yanga kabisa, lakini mimi ni CCM piwa. Na ndio maana ukinikuta mavazi yangu, huwezi kunikuta mimi nimevaa nguo nyekundu, mara sijui nguo nyeupe, hapana. Mimi mavazi yangu ndio haya unayoyaona. Ya sana sana yameshadadia sana ya uyanga uyanga, njano kijani, njano kijani.
Sawa bwana Frank, yeye anasema mbali ya kuwa mwanachama na shabiki wa Yanga, lakini pia yeye ni mwanachama wa chama tawala hivi sasa, Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini bwana Frank, chaguzi imemalizika, rais sasa yuko pale ameanza majukumu yake. Wewe ukiwa kama sehemu ya wajumbe ulipiga kula na ukampigia kula bwana Engineer Hersi Said?
Hiyo wewe pigia mstari tu, pigia mstari. Na ni pia kwa kutumia fursa ya Ayoma TV niwashukuru mashabiki wa Yanga, niwashukuru wanachama wa Yanga, niwashukuru wapenzi wa mpira wa hapa Tanzania kwa kutambua jambo gani tulikuwa tunaenda kulifanya tarehe 9. Tarehe 9 ilikuwa ni siku maalum sana kwetu wana Yanga kwa ajili ya kitu hiki kimoja. Kabla kwenda kwenye uchaguzi tulikuwa tushapewa semina elekezi kwamba huu uchaguzi utakuwa ni wa aina gani. Unakumbuka Yanga iliingia mkataba na La Liga, kuna elimu elekezi ilijieleza pale kwamba tutakuwa wa aina gani. Kwa hiyo baadhi ya wanayanga walishapata hiyo elimu ambayo ilikuwa ni sahihi kabisa kwa wakati sahihi, na ndio maana ukaona uchaguzi wetu haukuwa na vurugu, hukuwa na shida za aina yoyote. Tulipewa nafasi ya kumchagua rais, makamu wa rais na wajumbe ambao watatutoa hapa tulikuwepo sasa hivi kutupeleka kwenye anga zingine. Unajua maana anga zingine ni kwamba hii klabu ni kubwa na uhakika ndio klabu kubwa kuliko vilabu vyote Tanzania. Ndio maana ukiangalia haya mambo tuliyoyafanya juzi tarehe 9, kuna vilabu vitaiga, lakini kuiga kwao mimi niwaambie tu wasije kuiga sana vitu vingine. Unaweza ukaiga mambo ya tembo, unakumbuka, unaweza ukaiga mambo ya tembo alafu ukasikia likatokea jambo la kujitokeza.
Wanasema ukapasuka msamba.
Kwa hiyo igeni vitu lakini msije mkaiga hili. Igeni vitu msije mkaiga hili. Sababu gani? Sisi kabla ya kwenda huku tushapata elimu, nyie ya elimu hamjaipata. Na ndio maana tukiingia kwenye takwimu za mashindano, takwimu za mashindano ya ligi kuu tangia ianzishwe, Yanga ndio bingwa wa kombe hili muda wote. Yanga amechukua mara 28 brother. Umeelewa? Yanga ndio wamezidi vilabu vingine vyote umri hapa Tanzania. Sawa eh? Kwa hiyo ukiangalia tulichokifanya juzi, maana wataiga kwetu, na unavoiga kwa mkubwa wako sio vibaya.
Lakini Frank, ngazi ya uongozi Hasa katika ngazi ya urais. Wananchi ni kama mmeichukua katika upande wa pili, ila mmeiboresha kwa namna ambayo mmefanya. Ninyi mmefanya uchaguzi ambapo kwa upande wa wapinzani wenyewe nadhani uchaguzi haukufanyika kama nitakuwa sikosei, lakini pia wana rais ambaye tunafahamu fika kwamba ndiye mwekezaji wa Simba. Hamuoni kama nyie hiki kitu ambacho mnasema mmekuwa wa kwanza kukifanya kimeshafanywa na upande wa pili?
Na nataka nikuulize tu swali ndugu mtangazaji. Hivi urais wa kujipa wewe mwenyewe na wa kuchaguliwa upi mzuri? Sababu yeye kajipa urais kwamba yeye ndo anafanya vitu, yeye yuko kwenye mambo ya usajili, yeye ndo anaisaidia Simba nini, chambi chambi ndogo ndogo. Lakini sisi hatuko hivyo, sisi tumepiga kura brother. Angalia hata wino unahisi bado hujafanyaje? Wino bado hujaisha.
Upo kwa mbali hapo.
Na niliuacha makusudi, mimi sijanawa. Maana yake kwamba hichi kitu tulichokifanya sisi tumechagua watu wengi ambao walikuwa zaidi ya watu kama kura zilifika laki ngapi zile kama sikosei. Maana yake kwamba kuna watu waliacha muda wao kwa ajili ya kwenda kuchagua viongozi wa Yanga ambaye ni rais na makamu na wajumbe wake wako kisheria. Ukiangalia vilabu vilivyoendelea vingi sana vilifanya uchaguzi kama huu. Real Madrid wana rais, si ndio hivyo? Barcelona wana rais, Manchester United wana rais, si ndio hivyo? Hivyo vilabu vimeendelea, lakini hii unayoniambia Simba sijui wana rais, huu rais wao ni ule wamempa urais wa si wa heshima si wa nini, sijajua hiyo heshima ya nini, sijaelewa mpaka sasa hivi hiyo heshima ni ya nini. Kwa hiyo kwa sisi tumechagua, tumejiridhika. Na mimi niwaambie tu mashabiki wa Yanga, mimi hata kama nakufa leo, hata kama nadondoka leo, tayari mimi nimeweka rekodi ya kuwa mimi ni mwanachama wa Yanga ambaye nimechagua rais kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo siwezi kusema eti kwamba klabu ya Yanga haitafuata mafanikio kwa kuchagua rais, hapana. Sana sana niseme tu kwamba kwa sasa hivi zaidi ya miaka 7 Simba atapata tabu sana mpaka aje wakae sawa. Mashabiki wa Simba wengi wenye umri wa miaka 30 watakuwa na mvi karibia wote.
FRANK YANGA, kuna msemo unaosema kwamba kura yako ndo maamuzi yako. Umejitokeza katika chaguzi hizo na umechagua rais. Unafikiri ni kipi hasa ambacho timu itakwenda kunufaika nacho kupitia uongozi ambao hivi sasa mmetoka kuuchagua na mmeuamini kwamba huu una uwezo wa kufanya kazi? Kipi hasa ambacho timu inakwenda kunufaika na ngazi hii kubwa ya uongozi uliopo hivi sasa katika timu ya Yanga?
Kwanza ni maamuzi. Maamuzi, unajua timu ikiwa na viongozi holela holela kama klabu fulani ninavyoijua hapa nchini, maamuzi inakuwa hakuna, kwa sababu huyu atakuja na maamuzi yake, yule atakuja na maamuzi yake, mwisho wa siku hamwezi kutengeneza jambo hili moja. Sisi kwa upande wetu, kwa sababu rais ndio top wa kila kitu, rais ndio top wa kila kitu. Rais yeye atachokifanya atatoa pendekezo lake, klabu anataka iwe vipi, umeelewa? Analipeleka kwa wajumbe, wajumbe wanatuletea sisi wanachama, tunarizia, mambo mengine yanaendelea vizuri, umeelewa? Hilo la kwanza. La pili ni upande wa mamlaka. Unajua kama sasa hivi nchi yetu ina rais ambaye ni mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwamba yeye ndio topu, kwamba atakavyozungumza jambo lake alivyoliona na sisi tunafuata, kwa sababu yeye ndio rais wa nchi yetu, umeshanielewa?
Samia Suluhu Hassan.
Na sisi hatujafika mbali, hatuko mbali sana na hilo kwamba klabu yetu naye inaenda kuongozwa hivyo hivyo, kwamba topu wa klabu ni rais ambaye sisi wanayanga tumemchagua kwa makofi mazaa, yani kwa kura nyingi, kwa kura nyingi, kwa kura nyingi. Ninavyosema ni kwa kura nyingi, maana yake kwamba mimi nakumbuka hata wewe mwenyewe ulikuwepo pale, uliangalia ndugu yetu kiongozi wa uchaguzi, jina limenitoka, alitangaza kwa mamlaka niliyopewa kutokana na hili nililoliona hapa, Engineer Hersi Said anakuwa ni rais kwa sababu amekosa nini? Amekosa mpinzani hapa sasa hivi. Kwa hiyo sisi tuliosikia vile, sisi tukapiga makofi. Na hata hivyo, hata kama sio lile, ingetokea mtu yeyote akagombania na engineer, sijui kama angeweza kupita, kwa sababu engineer amefanya mambo mengi klabu Yanga. Engineer ndio mtu wa kwanza kwa hapa Tanzania kupanda kiti cha enzi, kama unakumbuka kile kiti kilicho airport pale.
Nakumbuka vilivyo hapo.
Sasa Ukifuatilia hilo tu utagundua kwamba sisi wana Yanga sisi tuna upendo gani, tuna upendo gani na engineer, na yeye atatutoa sehemu ambayo tulikuwa tumekwama, kwa sababu sehemu ambayo tulikuwa tumekwama ni sehemu ndogo tu kwenye section ya lugha ya kiongozi tulikuwa tumekwama. Kiongozi anatakiwa azungumze lugha moja. Sasa kiongozi alikuwa anatuaminishia tunafanya hivi na kweli tunaliona. Engineer akisema kwa maelezo yake tu kwamba sisi tutamsajili mtu fulani na kweli tunamuona. Kama sasa hivi alituaminishia tutamrudisha mchezaji tuliyemleta sisi Morrison, kweli tumemuona. Engineer huyo ametuaminishia ataleta mchezaji kutoka Newcastle, kweli tumemuona. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tuna imani naye, sisi tuna imani naye.